Sasa hivi zao hili linashuka. Sasa sijui ni data au sijui ni kitu gani. Nilipatwa shock jana wakati naangalia data inaonyesha tulizalisha mwaka 2016 tani milioni 6.6. Sasa kwenye FAOSTAT sijajua data hizi ziko accurate kiasi gani, lakini 2017 eti zimeshuka mpaka kufikia 0.57. Sasa kutoka tani milioni 6.6 to 0.5, yani tani 570,000. That is a shocking news. Sasa sina uhakika ni tatizo la data au ni tunaondoka kwenye uzalishaji wa muhogo, lakini pattern ya kuondoka kwenye uzalishaji wa muhogo ipo, iko very obvious. Kwa hiyo we need really to change the direction ya nani. Na nilikuwa naongea na Dr. Abbas jana, tulikuwa tuna discuss pale, alizungumzia uzuri wa muhogo ukikompea na mazao kama mahindi na vitu vingine. Sasa kitu kilichojitokeza in the last 50 years ni negative publicity ya mazao yetu. Tumekuwa mstari wa mbele kama Watanzania kushirikiana na wenzetu kuhakikisha tunadidimiza umuhimu wa mazao yetu. Yaani sisi ndio tumekuwa mstari wa mbele, tunapigana, tunasema mtu anayekula muhogo ni mshamba, mtu anayekula uwele ni mshamba. Matokeo yake tumeondoa hivi vyakula kwenye diet wenyewe, sisi wenyewe tumesaidia kuchampion. Kwa hiyo kitu kimojawapo nilikuwa naongea jana ni kwamba inabidi tuwe machampioni sasa wa kuonyesha kwamba hili zao ni zuri sana. Kwa hiyo unapokula kula ukiwa watu wanasema be proud, sijui wanasemaje Kiswahili chake, kujivunia.
Jivunie.
Wakati unakula muhogo jisikie kwamba wewe unakula kitu kizuri kuliko yule anayekula chakula kingine. Kama mtu anayekula mkate uone kwamba huyu anakula kitu gani. Na sababu zipo za kisayansi, na nilikuwa naomba waandishi wa habari mko wengi sana hapa, ili jambo tubadili mtazamo. Kwanza kujibadili we mwenyewe, kujua kwamba muhogo ni mzuri, jibadili we mwenyewe kwanza. Kama ujibadili we mwenyewe huwezi kubadilika. Nilikuwa nawachekesha jana, nimewaambia kwamba mimi nimerudi kijijini. Mimi ni Mgogo, nimezaliwa ingaje sikuzaliwa Dodoma, lakini nimekulia Dodoma. Na nimerudi kijijini kwangu. Na nimerudi pale ili nile ugali wa uwele. Na ninakula ugali wa uwele na kunywa uji wa uwele. Sasa nikiwa nakula ule ugali unaonekana mweusi. Okay. Kwa hiyo kila mtu, vijana pale na kijijini tunapokaa wananicheka. Okay. Sasa hili ndio tatizo. Yaani akili zetu zimedumazwa, zimeingia sijui wadudu aina gani. Sasa tunabidi tupambane kuwaondoa wale wadudu kichwani, kwa sababu mwaka 80 nilisikiza speech ya Nyerere. Alisema kwamba Watanzania tulikuwa hatuli mahindi. Wao wamesoma I think 1930s, I think 1940s, 1950s. Kule kipindi kile kulikuwa hakuna mahindi na hakuna chakula walikuwa wanachukia kula kama mahindi. Mtakumbuka neno dona kwa wale ambao wako kwenye umri wangu. Ili ule mahindi ilikuwa inabidi uyatwange, uyaloweke, ikiwezekana siku mbili, uyakaushe ndio ukayasage. Sasa ukifanya hivyo ndio ugali ule unaweza kushikika. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa tunabidi tufanye kazi sana ili kutengeneza ugali wa mahindi ufanane na ugali wa muhogo au ufanane na ugali wa uwele. Okay. Kwa hiyo kule tumetafuta mbinu, tumeondoka. Kwa hiyo mimi kauli yangu kubwa moja ni kuongeza ulaji wa vyakula vyetu vya asili.
Kwa sababu vilikuwa ni vizuri sana. Dr. Abasi ananiambia ukila muhogo sukari yake inakuwa released taratibu, yani inatoka kwenye muhogo taratibu inaingia kwenye damu, ndio maana haisababishi diabetes. Ukila mahindi, ugali wa mahindi, sukari yake inakuwa released haraka, kwa hiyo mwili unashindwa kutumia sukari yote, ndio maana sukari nyingine sasa inabaki ndani ya mwili wako na inasababisha magonjwa ya kisukari. Sasa utaona advantage ya hiyo kitu kama hicho hakiongelewi, inaongelewa weusi na weupe, weusi na weupe. Okay. Kwa hiyo naomba sana kwenye jitihada hii tunayofanya katika miaka 5 ya huu mradi, kwanza tubadili ile trend, tuongeze ulaji wa muhogo hapa Tanzania. Tuhakikishe kwamba tunapata taarifa za uhakika, tunazalisha kiasi gani na tunakula kiasi gani. Alafu tuangalie kwamba sasa tuongeze kutoka pale kwenda level gani nyingine ya juu. La pili ni kwamba tuongeze matumizi ya muhogo kwenye viwanda kama starch. Nilikuwa naangalia taarifa nikaona sisi tunaingiza starch ya muhogo kutoka nchi za nje. Sasa hiko kitu ni cha aibu. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya import substitution, kwamba tutengeneze starch yetu tutumie kwenye viwanda vyetu. Pia inatumika kwenye kutengeneza, nimesikia biscuits, nilikuwa nataarifiwa jana, viwanda vyetu vingi vinahitaji hii bidhaa kwa ajili ya kwenye kutengeneza, kwenye nguo inatumika, kwenye madawa inatumika. Kwa hiyo kuna maeneo mengi yanayotumika. Kwa hiyo la kwanza kwenye consumption, la pili hilo, la tatu kwenye export. Lazima tujitahidi tuende mpaka kwenye level ya export. Sasa tuki create consumption, tuta increase production. Ukisema leo hii unaanza kuzalisha muhogo kwa wingi, nani anaenda kuutumia? Ndiyo tunajua kuna viwanda. Sijui nani hapa na kiwanda, kuna mshiriki yote mwenye kiwanda hapa ambacho kinahitaji product ya muhogo? Sawa, mzee kule. Profesa kule at least ameinua mkono. Kama kuna mwingine atuambie. Ni vizuri tu link hivi vitu na mtu ambaye atahitaji, ili wakulima sio wajinga. Ngoja kitu kimoja ambacho ni tuwe na uhakika kabisa. Mkulima hana tatizo. Mkulima akiona opportunity anaitumia. Ndio maana sasa hivi kelele zetu nyingi sana iko kwenye masoko. Mkulima sio tatizo. Mkulima ni kama private sector yeyote yule. Akijua kwamba kuna opportunity ata invest. Akijua hamna opportunity haweki hela yake. Full stop. Kwa hiyo naomba nimalizie kwenye taarifa yangu hii ya ufunguzi kwa kuwashukuru sana wafadhili wote waliotufadhili, IITA, AGRA, FAO, FARA, timu naona iko hapa. Kuna wadau wengine mbalimbali ambao wamefika. Namshukuru sana Dr. Mkamilo. Naomba kuweza kuendesha hii jahazi liweze kufikia pale tunapotaka. Na kwa maelezo haya nawatakia mkutano mzuri wenye mafanikio, na nategemea yale yote mtakayo deliberate yatatusaidia sana ku define direction ya SDP2. Asanteni sana.